Bana, sawa, tuko vizuri sana. Karibu popote pale ambako upo na unafuatilia taarifa hizi mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani Tanzania kupitia Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Nova, hakikisha kwamba una subscribe. Na je, utakuwa unajua kuhusiana na lile jambo ambalo CAF, nazungumzia shirikisho la soka ama mpira wa miguu barani Afrika, baada ya kutoa mwongozo kuhusu klabu bingwa barani Afrika kuhusiana na idadi ya wachezaji ambao inaruhusiwa ama inatakiwa kuweza kupelekwa kunako orodha ya wale wanaoshiriki kama Simba ambavyo inatuwakilisha kama taifa kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, watakuwa kuwa na wachezaji wa 40, ambayo hiyo ni idadi iliyotolewa ikiwa ni zidio ama ongezeko la 10 kutoka 30 ya hapo awali, na hivyo pia kufanya timu hizo kuongeza kujiamini zaidi ama confidence, kwa sababu ya kufahamu kwamba wanaweza kuongeza wachezaji zaidi, lakini kunatakiwa kupata ama kupatikana kwa mwongozo kutoka kwenye shirikisho la soka hapa nchini ili kufahamu kama klabu inaweza kusajili wachezaji wa kigeni 10 ama zaidi ya hapo, kwa maana kile alichokizungumza Mohamed Dewji na ziada ya mengine. Uamuzi wa CAF kuruhusu Simba na Namungo kusajili wachezaji 40 badala ya 30 imewashtua vigogo wa shirikisho la soka Tanzania TFF, ambao wamelazimika kukutana faragha kuweza kuweka mambo vyema ili kuangalia jinsi na namna ambavyo wanaweza sasa wakatoa miongozo kwa club tofauti tofauti kama Namungo pamoja na Simba ili kujua namna gani ambavyo imekuwa. Lakini kwa haraka haraka, kwa uelewa wangu mdogo tu kwenye huu taratibu, nadhani wanaweza kusajili wachezaji hao 10 waongezeko ama zidio, lakini wasitumike kwenye ligi kuu Tanzania bara, wakatumika kwenye michuano hiyo pekee, kwa maana ya wale wachezaji ambao wanaweza kusajiliwa kwa muda huo na watakuwa na mkataba muda mfupi kama miezi 6 hivi, nadhani ndio mkataba ambao wanaweza wakawa nao kwa ajili ya kuisaidia timu katika kipindi hicho ambacho inashiriki michuano hiyo katika maeneo tofauti tofauti ambayo wanaona ina mapungufu, kama eneo la kiungo cha ukabaji ambaye anakosekana Harrison Fraga Vieira, ambao Simba wameweza kudhibitisha kwamba yuko kwao kwa sababu ya majeraha na atakosekana kwa msimu mzima, na hivyo hatakuwa sehemu ya kikosi hicho kitakachoshiriki michuano ya kimataifa. Lakini pia kwa kuzingatia hilo, pia watahakikisha kwamba wanasajili wachezaji wengine kuongeza ongezeko hilo. CAF imeruhusu klabu zote zinazoshiriki mashindano yote msimu huu kusajili wachezaji 40 badala 30 kama ilivyokuwa mwanzoni, licha ya kwamba uamuzi huo unakinzana na kanuni za Tanzania bara ama ligi kuu Tanzania bara. CAF ilitangaza uamuzi huo ilikuwa ni siku ya Jumatano ya wiki iliyopita, ikiwa ni katika hatua pia za kuhakikisha kwamba klabu hazikosi idadi ya kutosha wachezaji wanaohitajika katika mechi za kipindi hichi ambacho dunia inakabiliwa na janga la corona na bado kukiwa hakuna tamko la wazi kwamba corona imetulia ama imekwisha kabisa dunia nzima. Kamati ya dharura ya CAF imeruhusu timu zinazoshiriki mashindano ya CAF kuwa na idadi ya kutosha ya wachezaji kushiriki mechi hizo, ili imeamua kwa kutumia pendekezo la kamati ya maandalizi ya AFCON kwa maamuzi yafuatayo, ambako anaeleza kwamba kwa mashindano ambayo kanuni imeweka ukomo idadi ya wachezaji kama vile yale ya klabu na kuwania kombe, kuongeza idadi ya wachezaji 10. Kwa mfano, kama kanuni imeweka ukomo idadi kuwa ni wachezaji 30, namba itaongezeka kufikia 40, manake ongezeko la 10. Kwa mashindano ambayo yanaruhusu kufanya marekebisho ya idadi kutoka mechi moja hadi nyingine kama vile yale ya kufuzu, chama kinaweza kusafirisha bila kikomo idadi ya wachezaji ambayo itaruhusu kuziba nafasi za wale watakaobainika kuwa na virusi vya corona. Ilisomeka taarifa hiyo ya CAF ambayo ilieleza wazi kuhusiana na utaratibu mzima namna utakavyokwenda, lakini nini ambacho watakizingatia kwa maana ya utaratibu gani watawekea mkazo. Kwa mujibu wa kanuni ya mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la shirikisho Afrika, ili mchezaji aruhusiwe kucheza mashindano hayo anatakiwa awe na leseni ya kushiriki ligi ya ndani katika nchi ambayo klabu husika inatoa ama inatoka. Mchezaji anayefuzu kucheza katika ligi ya mabingwa Afrika anapaswa kuwa na leseni inayotolewa na shirikisho na au chama cha soka cha nchi husika, amiliki leseni ya CAF, awe amefuzu kushiriki ligi ya ndani ya ndani ya nchi kwa maana ya kwenye ligi yake kama hapa kwetu VPL. Lakini pia awe pia anaishi katika nchi ambayo klabu inachezea, kwa maana makazi yake yawe hapa, kwa maana kama ni Tanzania kama ilivyo Simba, makazi yake yawe hapa. Hawezi kusajiliwa alafu akawa anatokea Misri akabaki huko huko, awe anaishi Tanzania Kwa hiyo akisafiri anasafiri na wenzake kutoka Tanzania kuifuata timu pinzani popote pale ambako atakuwa wamepangiwa. Hata hivyo, ikiwa Simba na Namungo zitaamua kusajili zaidi ya wachezaji 30, kama 10 wa ziada watajiunga nazo kutokana na timu nyingine, huenda kukawa na ugumu katika kupewa leseni za ndani ambazo ni kigezo kimojawapo cha kufuzu kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kwani kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara hazitoi mwanya huo wa kusajili zaidi ya wachezaji 30. Katika dirisha dogo lolote la usajili, klabu inayoruhusu kusajili mchezaji ni ile ambayo haijatimiza idadi ya mwisho ya wachezaji 30 au ambayo imehamisha mchezaji kwenda klabu nyingine ya ndani au nje ya nchi au ilivyositisha na kumalizika kwa mkataba wa mchezaji. Inafafanua kanuni hiyo ya 63 ibara ya 11. Lakini kama haitoshi, kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara zimeweka ukomo kwa wachezaji wa kigeni wanapaswa kusajiliwa na kupewa leseni kwa klabu wa kutokuzidi 10, jambo ambalo pia litainyima fursa Simba ambayo hadi sasa imetimiza idadi hiyo. Mkurugenzi wa idara ya habari na masoko TFF Boniface Wambura amesema kuwa kutokana na mwongozo huo wa CAF, kamati ya sheria, hadhi na shirikisho hilo ambayo pia ni kamati ya sheria pamoja na hadhi ya shirikisho la soka itakutana ama ikutana pia kuweza kuiona ni mwafaka kuweza kuangalia namna kuzichambua na kudavua, lakini pia kusaidia Simba na Namungo. Siku zote kanuni itapotoka katika chombo cha juu inakuwa superior, ina nguvu, kwa maana inaweza ikasukumwa na ni kama maelekezo hivi zaidi ya kanuni za chombo cha chini. Hivyo mwongozo wa CAF, kamati ya sheria na hadhi itakutana kuona ni namna gani kanuni hiyo ya CAF inaingiliana na kanuni zetu. Hata hivyo, pia ifahamike kuwa kuna leseni ambazo zinatolewa na kwa wachezaji ambao vikosi vya vijana wa timu ambazo pia zinawafanya wafuzu kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Lakini pia ikiwa wawakilishi hao kutoka Tanzania watabanwa na kanuni za ligi kuu za ndani, Simba ndio wanaweza kuathirika zaidi kutokana na mahitaji walionayo na aina ya wachezaji wanaopaswa kuwanasa ili kutatua udhaifu wao. Namna ambavyo Simba ilivyocheza msimu huu, timu hiyo imeonekana kuhitaji kuimarisha nafasi ya beki ya kati kwa kusajili angalau beki moja wakati wa kimataifa pamoja na kiungo mkabaji ambaye kiuhalisia wanapaswa kuwa wa kigeni wenye daraja la kuhimili mahitaji ya mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika. Kaimu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Salim Abdallah Try Again amesema sisi kwa sasa hatuwezi kusema wala kuamua lolote hadi pale TFF itakapokutana na mwongozo wa nini cha kufanya. Wakishatupa maelekezo tutataka ama tutakaa chini kuona tunafanyaje. Try Again ameongeza kwamba watalazimika kukutana na Sven Vandenbroeck kwa haraka kuangalia kuna ulazima wa kusajili mastaa wengine wa kigeni kwa ajili ya ushirikiano ama kushiriki kwenye ligi ya mabingwa Afrika ambako watawakilisha Tanzania kama wawakilishi pekee kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia Simba wamekuwa wakirusha roho Yanga kwenye mitambo ama mitandao pia ya kijamii kwamba wanamchukua star wao Mukoko Tonombe, ingawa hakuna yoyote aliyethubutu kujitokeza hadharani na kufafanua sakata la mchezaji huyo mwenye mkataba wa miaka 2 na Yanga. Makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga Heri Said amesisitiza kwamba Mukoko ni mali ya Yanga kwa miaka mingine miwili ijayo kwa vile amesaini mkataba huo hivi karibuni mbele ya viongozi wa timu yake ya zamani AS Vita. Lakini pia Dream Online TV ilijiridhisha kwamba Yanga imemnunua Mukoko kama ilivyo kwa wenzie Tuisila Kisinda kwa zaidi ya shilingi milioni 300, ambako meneja wa Mukoko Nesto Mutwale aambia vyombo vya habari kwamba kama Simba wanamtaka Mukoko wazungumze na Yanga. Lakini mmoja ya viongozi wa juu wa Simba alicheka na kusisitiza kwamba ni mambo ya mitandao, wao hawana ishu na Tonombe kwa maana ya Mukoko Tonombe. Lakini pia Mohamed Dewji wakati akifanya mahojiano maalum na rasmi na waandishi wa habari alieleza wazi kwamba hizo ni propaganda tu, ndiyo kauli iliyosikika, na kwamba hawajazungumzia wala kujadili kwenye bodi wakati walivyokaa na kuzungumza kujadili maswala kadha wa kadha. Popote pale ulipo, karibu sana. Kesho ungana nami kuanzia awali mpaka mwisho katika taarifa hizi mbalimbali za kimichezo ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novat. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo kupitia hapa Dream Online TV ili kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania.